Wewe unayetazama kupitia DSJ TV, karibu katika kipindi chetu cha Mbalamwezi ambacho kinarushwa kila siku ya Jumanne muda kama huu. Leo tuko na mgeni atajitambulisha mwenyewe. Karibu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Baraka Salum au jina langu la usanii naitwa Baraka An Nasheed. Ni mnashidi kutoka East Africa, napatikana Dar es Salaam.
Karibu sana Bwana Baraka.
Shukrani sana.
Bwana Baraka, kwa nini uliamua kuimba nashdi na sio mziki mwingine wowote?
Unajua katika dini yetu sisi ya Kiislamu watu wametilafiana. Kuna wengine ambao wanasema ala za muziki, kinanda, gitaa, bendi bendi zile, wengine wanazipinga, wengine hawazipingi. Kwa maana kuna kaswida, kaswida ni muziki wa Kiislamu, lakini ukiangalia zinapingwa na baadhi ya mashehe, baadhi ya mashehe wanakubali. Sasa mimi nikaona kuliko kufanya kitu chenye mashaka afu mwisho wa siku ikawa namkosea Mwenyezi Mungu, nikaona bora tunaende kwa kile kitu ambacho kila mmoja amefikiana nacho, kwamba nashid. Nashid, unaosikiliza muziki wa nashid mule haukuti ala yote ya muziki, gitaa, kinanda hauwezi ukakuta mule. Mule ni sauti tu, hata biti zake unazozitengenezea ni sauti tu basi.
Sawa. Sasa utakuwa umejiandaaje kutokana na soko la mziki wa dini kuwa chini zaidi kuliko miziki mingine?
Ni kweli soko la muziki wa dini sana sana Afrika, niseme Afrika au niseme sana Tanzania ambapo napotokea mimi ambapo nafanya muziki wa nashid hapa. Huu ni muziki wa Mwenyezi Mungu. Ni kweli kwamba muziki wa sana sana muziki ya dini hususan ya Kiislamu anashdi, kwa sababu mtu yoyote, kwa mfano hata leo Mkristo umwambie bwana anashdi unajua, hawezi kujua, au kaswida. Umwambie kaswida sana, kaswida inajulikana, lakini nashdi soko lake kweli linamna. Lakini wenzetu wa nje kama kina Mohamed Bughati, Magharibi Zeni, Mishari huko wameendelea kwa sababu wanapata sapoti kutoka katika vyombo vya habari na Waislamu wenyewe wanawasapoti. Mimi najua kwa sababu nafanya jambo la Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atatia taufiki katika jambo lake, litafika. Tutafika tu hapo ambapo wenzetu wamefika, hata wa nje huko. Walianza hivi hivi, tunajua tu inshallah ipo siku na wenyewe watakuja kutujua sisi au kama tunavyojua wao. Wao anashdi na anashdi wanaimba, lakini inawaingizia kipato, japo ni muziki wa Mwenyezi Mungu. Unajua sawa ni jambo la Mwenyezi Mungu, lakini pengine kupitia jambo la Mwenyezi Mungu unaweza kupata riziki yako Mungu, kwa sababu hata imamu wa msikiti hawezi kumwambia bwana imamu aswalishe tu kwa sababu ni jambo la Uislamu bwana, mimi sitaki mlipe, kwa sababu yeye mwenyewe imamu ana familia yake ambayo anahitajika alishe familia yake, watoto, aendeleze mambo yake. Mimi naimba nashdi, nafikisha ujumbe, nafanya dawa katika jamii kupitia nashdi zangu, kwa sababu kwa Waislamu ni lazima ulinganie, yani hata iweje lazima, yani lazima kwa Waislamu. Kwa hiyo mimi nafanya kupitia anashdi, najua tu inshallah ipo siku tu Mwenyezi Mungu atafanya taufiki katika jambo lake, kwa sababu nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nategemea ipo siku tu inshallah, kwa jitihada zetu sisi na kwa kuomba dua, na ukizidi kufanya kazi nzuri zitapendwa.
Sawa. Baraka, unatokea katika jamii na unaishi na watu na kuna watu pia wamekuzunguka. Je, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika jamii yako iliyokuzunguka?
Changamoto zipo nyingi sana.
Yaani ukiwa msanii wa nashdi katika jamii yako iliyokuzunguka au watu wako wa karibu wanakuchukuliaje?
Alhamdulillah, kidogo jambo tumelipokea vizuri, kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu. Anashdi, unajua hata mzazi wako akisikia unaimba nashdi, kwa sababu jambo la Mwenyezi Mungu kwanza anafurahi, anajua kabisa mwanangu hajapotea, kwa sababu saizi ndio ukiona hapo unaimba singeli, unaimba muziki wa Bongo Flava, anajua kabisa mwanangu ashaanza uhuni. Lakini ukimwambia mimi naimba hili jambo la Mwenyezi Mungu kwa sababu ni la Allah hili jambo, basi hata support unapata kutoka kwa watu wengi, support inaonekana. Lakini changamoto labda fedha tu, kwa sababu unajua mimi ni mwanafunzi.
Okay.
Mimi ni mwanafunzi. Hasa katika hela yangu hiyo ninayopewa, ambayo matumizi yangu pengine kanunue nguo nini hiyo hiyo, kwa sababu mimi napenda kurekodi nashdi, hiyo hiyo najibana kidogo na naenda studio, kwa sababu jambo ninalipenda. Kuna kipindi nafika na kwama, kwa hiyo nashindwa kutoa kazi nyingine zaidi.
Kwa hiyo wazazi wako wanatambua kama wewe unaimba nashdi au
Naam, wazazi wangu wanatambua, lakini mama tu ndo anajua, baba wangu bado hajajua.
unaogopa?
Siogope, lakini ikifika wakati wake nitamwambia, kwa sababu mimi saizi ni mwanafunzi bado analipia ada. Sasa unajua wazazi wote, japo wanafanya jambo la kheri, Lakini ukiingizia mambo mawili, wazazi wao wanaamini bwana, akiingizia mtu mambo mawili lazima mmoja atategemea sana huku afu huku atasahau. Kwa hiyo ndio hicho, lakini inshallah nikimaliza mambo yangu, nikimaliza masomo, inshallah atajua.
Sawa. Sasa unaweza ukatupa ladha kidogo, walau na sisi nyoyo zetu ziburudike.